Oh yeah. Okay. Bwana Yesu asifiweni. Nashukuru Mungu nimeokoka. Majina ni Grace Ndunge, ya mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtoto wenyu, mzalendo wa Kenya, na nashukuru Mungu kwa hii fursa ambayo amenipa kuongea na wewe mtoto wa Kenya. Okay, nimekuja kubonga na wewe ni kwa sababu ya mambo mengi, like for example, saa hizi ni msimu wa election na kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika saa hizi, vitu inaweza umana anytime, mambo ikakuwa hivi na hivi, lakini nimekuja nibonge na wewe tu personal. Yeah, nikwambie Mungu anakupenda sana. Na for one, God amekupatia opportunity upate kuitumia vizuri. Nimekuja nibonge na wewe kama mama, nimekuja nibonge na wewe kama bibi, nimekuja niongee na wewe, yani nikufikie tu kwenye ulivyo hivyo. So nikwambie nini? Usijaribu kutumika kwa vibaya wakati wa election. Kijana, usijaribu kuingia katika, yani unajiingiza katika vikundi zenye haziwezi zikakusaidia. Haina haja. Hata kama unaingia pale basi tumia tu just to be use your common sense, yeah? Usipate pesa, upewe pesa ndio ufanye vitu ziharibike. I just want to you have a common sense, like for example, huyu ni mama anauza vitu zake, yeah? Kuna mabiashara saa hizi zinaendelea, yeah? Then all of a sudden upewe pesa alafu utumie hiyo chance kuharibu kila kitu ama kila kitu kikuwe like imekuwa turned around. This is not good, guys, yeah? Kumbuka kuna msee mahali labda ameumizwa, yeah, to a point of yani haezi akaamka tena, yeah, ama maisha ya mtu maybe mahali imekatishwa tu hivyo very short, just because of these small small things, yeah. No guys, no, no, no. So this is what I'm telling you, yeah? Kuwa msee ule mwenye like anajali Kenya. Hii Kenya tunajulikana kwa amani, tudumishe Kenya yetu ya amani kwa sababu kesho tunahitaji. We have a generation, like for example I have children, yeah, tomorrow bado nataka niwaone. So kama nitatumia fursa yangu kufanya vitu mbaya mbaya, then I might lose that chance, like for example kuwaona tena, ama maybe nikatumika vibaya kwa kuto kujua. So mi nabonga na kila msee saa hizi, yeah? Siku ya kupiga kura ikifika, we amka mapema. Kama hata mimi ndaamka mapema by 6, nikapige kura, nijaribu kuchagua yule mtu mwenye mimi ninataka. So wewe usikae pale nyuma hivi ukasema for example, wacha tu ipite, eh? Lakini ikishaisha hivyo wewe ndo unakuwa mtu wa kwanza kuanza kusema like wa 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 no. Tuingie hapo sisi zote tuchangamkie hii mambo, and after all Kenya ni yetu sisi zote, tutakuwa hapo tena, yeah? Tudumishe amani, omba. Sasa ni wakati mzuri sana wa kuomba. Kumbuka kwa maandiko inasema ya kwamba sisi tunaombanga, lakini Mungu ndio unaleta nini? Ndio huwa analeta yani the results. So the result that we are hoping God will give us the good results, yeah? So Wakenya, tuendelee na kuomba, tuendelee na kudumisha amani, tuendelee na kukua kimoja, na kwa uweza wa Mwenyezi Mungu basi maisha yetu yatakuwa mazuri tena, tutafurahia tena. Tumekuwa tukilia sana mambo ya mara sijui nini chakula, mara nini. Now for one, Mungu ametusaidia, yeah? Si ametenda, eh? Si imeshuka, si basi tumwambie Mungu ni asante. Hakuna kitu yenye haezi akasikia, eh? Now for one, nataka niongee na wewe. Tulikuwa tunalia sana kwa sababu ya corona. Corona, hata mimi nilikuwa na shida sana. Corona ho, corona ho, corona ho. God amejidhihirisha. Saa hizi hakuna story na corona tena, hata kama iko, yani itakuwa too much, yeah? I was thinking like Kenya itakuwa aje saa hizi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana. Naweza nikasema tuambie Mungu asante. Kwa hivyo hii yenye God ametupatia as an opportunity saa hizi, ametupatia as an opportunity tutumie our mindset. Use your mind well. Hallelujah. Yeah. Tumia akili yako vizuri. Usifanye vitu zenye zinaweza fanya Kenya yetu ikaingia kwa hali mbaya. Ninasimama hapa niongee kama leader, as I'm a leader, yeah? Yeah, nimesimama na watu wengi, nimekuwa na watu wengi, tumepita na wao. Naongea kama mtu wa sahi, mtu wa biashara. Yeah, nimemingle na watu wengi kwa biashara, vitu kama hizo. So nimesimama hapa niongee mambo na Mungu, niseme ya kwamba tusimame vizuri, leaders. Tudumishe amani, dumisha amani mahali uliko. Yeah, ona mtoto wa mwenzio kama ni kijana, usimbuyie mabangi, eh? Ukambuyia ati hata pombe. You see? Usimbuyie ati nini ndio sasa ati baadaye ukuje kutumia uchukue hiyo opportunity. Si vizuri. Hawa ni watoto wetu, utawahitaji tena kesho. Lakini kama watakuwa wameharibika, utatumia nani? Ni nani utatumia? Eh? So sasa ni saa zetu tusimame kama leaders, ndio Mungu hata yeye apate kujidhihirisha. Let us play our own part.
Na tuachie Mungu na yeye acheze kama yeye, maana yeye amekuwa mwaminifu. Yeah? Mungu amekuwa mwaminifu sana. So kama amekuwa mwaminifu hivyo, maandiko inaniambia yeye ndio aliyekuweko, aliumba hii dunia, yeah? Anatujua sisi, yeah? Na hata hapo mwisho ambao sisi hatuoni, yeye anaona. Haleluya. So mi nataka tukue na hiyo amani, tukue na huo umoja, yeah? Tuishi kama venye tulikuwa tunaishi. Hii Kenya idumu kuwa Kenya yetu. Generation zetu zikuje kufurahia hii Kenya, ikuje kufurahia zile matokeo ambayo sisi wenyewe tulifanya. Kuna wale wa baba wako huko juu tunawajua vizuri. Jameni, tunaomba, tuko huku chini tunawaiga mfano. Wamama wale wako huko juu bado, sisi tuko huku chini bado tunawaangalia tu, tunawaiga mfano. Lakini kama hiyo mfano itakuwa ikuwe like haiko sawa sana, then I don't know. Lakini ni vizuri tusimame vizuri na wale wako huku chini tusimame sisi zote kwa ground na tuseme hiyo siku tumesema hakutakuwa na shida zozote like vita ama nini, yeah? Kuna msee saa hizi haezi afford pesa za kwenda ocha, yeah? Anataka kwenda nyumbani lakini hana pesa, maybe kwa analipa 5000 na haezi aka afford. Na kama kusema ukweli unga inampotelea tu hapo. Yes. Sasa nikuulize, atapata 5000 akafike kwao? It is impossible. So mimi ninasema tu tudumishe amani, tudumishe amani, na tukidumisha amani vitu vyote vitakuwa vizuri. Kuna msee saa hizi haezi pata hiyo chakula, yeah? But ukiangalia pia background yake si poa. Sasa tukisema kukuwe na hizo mavita mavita nini nini, watu wengi watalose nini, kutakuwa hakuna mambo haiko poa, biashara ziharibike, yeah? So tudumishe tu amani, tukumbuke hii generation ni generation inakuja, itakuweko na hata wakati mwingine, na tukichezea vibaya God anaweza tu take away. Haleluya. Mungu sisi wenyewe anaweza akatutake away as in tukakuwa tuko tena. Lakini kama tutasimama vizuri, tuseme sisi ndizo tuko na tuta play part yetu na God, then na yeye God itakuwa ni very easy na ata rescue our land, our land Kenya. Imagine venye imekuwa ikisemekana mambo mazuri. Watu wanatokanga huko nje wanakuja huku, wanatoka majuu wanakuja huku because we are blessed. Hallelujah. We are blessed country. So wacha tuishi hivyo hivyo. Tudumishe hiyo amani, ile umoja wanaonanga, tuidumishe tu. Na Mungu atusaidie. Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Tuko na watoto, tuko na mabwana, ya mabibi bado wako, ya mambo mingi, kila kitu yote, sisi zote Mungu ametupatia kwa mikono zetu. Ndio tukapate nini? Tukapate kucontrol. Yeah? Na then tukisha control, hiyo ingine tunaachianga Mungu. Yeye ndio anajua pale mbele, sisi hatujui. Kwa hivyo ninakuomba tafadhali, hiyo siku ikifika, amka mapema, enda mimi ni voter, wewe chukua pia yako, enda upige kura, rudi kwa nyumba na amani na utulie, uongojee nini? Ongojea matokeo. Sikuwe na vita nini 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 nini, hizo hazina haja. So siku ikifika, mambo ikue hivyo, na tukumbuke sisi zote tuombe. Tuendelee na kuomba sana kama waombezi, endelea na kuomba sana, Mungu azidi na kujidhihirisha, na bila shaka tutashinda kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Nawapenda sana. Grace Ndunge, mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni subscribe channel yangu na Mungu akapate kukuinua zaidi. Hallelujah. I love you. Thank you.